Isaiah chapter 47 verses 13. Kuna wale ambao wanazungumzia mwezi, mambo yatakaoupata huo mwezi. So every month huwa kuna kile Mungu anataka kuweza kuachilia katika maisha yako, lakini vile vile unaweza ukawekewa mitego ya kila mwezi, ukapata kwamba by the time unaingia huo mwezi, huo mwezi tayari umekuwa programmed for losses, because it is only the Lord who leadeth us to benefit. Mungu pekee ndiye huwa anatuelekeza tupate faida, lakini mahali ambapo nguvu za giza zinahusika, unaweza ukapata faida yako haipatikani. Mwezi baada ya mwezi unakuwa ni mwezi wa hasara, unakuwa ni mwezi wa majuto, unakuwa ni mwezi ambao ni wa mateso. Kuna watu unapatanga ya kwamba sasa kama vile tuko hapa tunazungumza mwezi huu tumeuanza, unakuja unapata mwezi mtu anaanza amelipwa mshahara, kuingia kwa mikono kunatokea magonjwa, kunatokea kitu ambacho kitakula ile pesa ya hiyo mwezi. Na ndio nimesema kuna watu wengi ambao hawana kitu, sio kwa sababu hawapatangi, lakini kwa sababu mwezi wao kabla hujaanza unakuanga already kuna satanic budget katika meza yao. Yaani shetani alishawekelea budget yake katika meza yako. Na kwa hivyo wakati ambapo ameshaiwekelea, in other words, ni kama inangojea tu umalize mwezi, upewe pesa, imezwe. Kuna kitu kinaimeza because already you have been programmed for losses and failures. Lakini maombi yangu ni kwamba katika mwezi huu tutaamini Mungu na tutaenda kuona neema na kibali cha Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ya kwamba mwezi huu kile kinatuteganga, kile kinangojeanga tufanye kazi halafu kichukue zote. Unaweza ukapata uko programmed for losses, yani umeshaprogramiwa kupata na kupoteza. Job anasema nilipotarajia mema, mabaya yalikuja. Nilipongojea mwangaza, giza likaja. Kila mmoja wetu huwa anatarajia mazuri. Kila mmoja wetu huwa ana matumaini ya kwamba kila mwezi utaleta mema. Lakini wakati ambapo kuna wenye wana programu mbaya na hawajaondolewa katika anga yako, sasa anga yako unapata imeprogramiwa mavitu na unajaribu kupigana nayo na uyawezi. Lakini siku ya leo nataka tuamini Mungu ya kwamba iwapo kuna hasara, iwapo kuna kitu kibaya ambacho kimepangwa kinyume chetu katika mwezi huu, ya kwamba tutaenda kukitabiria kiondoke katika anga yetu na tupate baraka zetu za mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao wanazungumza na kila mwezi. So wakati ambapo Mungu ako na ajenda ya mwezi, nao wafunga majini, wachawi, waganga na watu wenye elimu ya nyota wanaweza wakawa wameprogram vitu, maana wao pia wako na ajenda. Wanataka kuona ya kwamba umefail katika yote ambayo unayafanya na kwamba chochote ambacho utafanya kisikuzalie matunda. Mungu anasema kwenye kitabu cha Deuteronomy chapter 28 verses 4, blessed shall be the fruit of thy body and the fruit of thy ground and the fruit of thy cattle, the increase of thy kind, and the flocks of thy sheep. Blessed shall be thy basket and thy store. Verses 11. And the Lord shall make thee plenteous in goods, in the fruit of thy body, and in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy ground, in the land which the Lord sware unto thy fathers to give thee. Unaweza ukafaulu kwa uzao wa tumbo lako, tena kwa uzao wa shamba lako na mifugo yako. Na unajua tunaposema kuhusu roho ya utasa, utasa tumeona mara zote ya kwamba utasa si kumaanisha hauna watoto. Unaweza ukawa una watoto lakini una utasa kwa mashamba, kwa biashara, kwa ile karia yako, ukapata kwamba wewe ni mtu ambaye una watoto, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wewe ni tasa katika maisha. Ukapata kwamba ni kweli unatoka ukienda kazi, unatafuta pesa, lakini pesa ile ambayo unapata ukiipata, kuna kitu kinangojea kiweze kuimeza. Na wakati ambapo uko hivyo, ina maana ya kwamba baada ya mwezi utamalizanga mwezi wako na unapata huna kitu ya kuonyesha. Unajua kuna watu wengi ambao mwaka baada ya mwaka unapata ni kalenda huwa anabadilisha, ni kurukaruka mwisho wa mwaka anarukaruka, anasema ye, tumemaliza mwaka, happy new year. Sasa unawasema happy new year, unaingia mwaka tena, unabadilisha kalenda kwa nyumba yako, lakini ukiangalia ukweli wa mambo ni kwamba mwaka mzima unaisha. Ukisema ulikuwa kazi lakini hauna kitu ya kuonyesha. There is nothing that you can show that you have been working. Lakini maombi yangu ni kwamba Mungu atatusaidia na katika mwezi huu matunda yetu yataonekana, kwa sababu Mungu atatupatia neema na nguvu ya kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Unajua ukiangalia vizuri kulingana na vile Mungu ametuumba, ametuumba tuende mbele. Biblia inasema utatoka utukufu hadi utukufu, kutoka nguvu hadi nguvu. Hiyo ni kumaanisha hata ukiangalia vile Mungu amekuumba, ukiangalia miguu yako huwa haiangalii na nyuma, ama haiangalii pande hizi na pande hii. Miguu yako inaangalia mbele. Macho yako Mungu ameyaweka mbele. Ni kumaanisha kwamba unastahili kwenda mbele katika chochote ambacho unafanya. There must be a difference, and this difference should be not negative. Inafaa kuwa kwenda mbele. Na maombi yangu ni kwamba kama vile Mungu amekupatia miguu inayoangalia mbele na macho yanayoangalia mbele, na kuombea katika jina la Yesu Kristo, maisha yako yawe ya kwenda mbele na si kukwama mahali pamoja au kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. So nataka tuamini Mungu, maana amesema kwamba atatuondolea utasa, utasa wa tumbo, utasa wa kazi ya mikono, chochote ambacho unafanya hata katika shamba lako. Anasema ya kwamba the Lord shall cause you to be plenteous in the fruit of thy body, in the fruit of thy cattle, in the fruit of thy land. Katika chochote, in other words, Mungu anamaanisha chochote ambacho kinaitanishwa na wewe kinafaa kuwa na matunda, kinafaa kusonga mbele. Maombi yangu ni kwamba utaenda mbele baada ya anointing ya siku ya leo. Amen. Sema napokea neema ya kwenda mbele. Ninakataa roho ya kukwama katika jina la Yesu Kristo. So kuna wale unapata kwamba unatupiwa spirit either ya kukwama mahali pamoja, ama unakuja unapata kwamba kuna wengine wao unapatanga kwamba kila siku kwama, hajawahi toka, hajawahi kuwa na hata hatua moja. Kuna mtu unapatanga kwamba ulikuwa unaendelea vizuri unakwama, lakini kuna mwingine unapatanga kwamba hakuna hata siku moja uliwahi piga hatua. Sio kama ushatembelea watu wengine, unaendanga mahali hata wanaishi, uliacha huyo mtu miaka kama 10 iliyopita, vile alikuwa analia ndio analia tu, pale alikuwa anaishi ndio anaishi. Ukiangalia maisha ninasema kwamba kuna watu ambao they have never started, na tunasemanga kuna wale wanaitwa non-starters. Kuna wale non-starters.
Non-starter ni ule mtu ambao hajawahi anza. Anaweza akawa ako na desire ya kuanza, but they have never started. Na ndio nataka tuamini Mungu ya kwamba jioni ya leo kwa neema ya Mungu and by the anointing ya kwamba utaenda kutoka one level to another. Wakati ambapo Samueli ana anoint Sauli, alimwambia Sauli, baada ya kukutia mafuta utatoka hapa na utaenda mbele, na baada ya kuenda mbele utakutana watu watatu. Namba 1, watakuambia ya kwamba punda zako zishapatikana. Namba 2, watakupatia vipawa, they shall give you gifts. So anointing wakati inakuja juu ya maisha ya mtu inakupropel, inakufanya uende mbele. Na nataka ukuwe na imani, usichukue kama tradition tu, uchukue kwa imani. Baada ya anointing ya leo, waamini ya kwamba I shall go forward, kama vile Sauli alienda mbele. Sema nitaenda mbele. Sema I shall move forward in the name of Jesus. Then number 2, anasema you shall find helpers. Utapata watu watakupatia good news. So number 1, anointing inakufanya utoke uende mbele, na kule unakoenda unafaa upokelewe vizuri na unapata habari njema. Kuna mtu unapatanga anaweza akawa anatafuta kazi na for a very long time you are not getting that job, but after the anointing you go forward, you go to inquire for a job, you get good news, unapata hiyo kazi. Kuna watu unajua kile kimewafunga si ujinga, si kwa sababu ni watu wabaya, hapana. Unakuja unapata ile kitu kimekufunga, kimefunga huyu mtu ni roho ya mkosi. Yaani unapata huyo mtu amewekewa roho ya mkosi, ni kama amepakwa mafi. Kila mahali popote watu wanapata mazuri, yeye anapatanga mabaya. Pahali wengine wanapata habari nzuri, anapatanga mkosi baada ya mkosi, anapatanga habari mbaya. Kwa hivyo wakati Sauli anaanointiwa, aliambiwa you shall move forward. Number 2, you get good news. Number 3, people shall give you gifts. Kuna watu wengine wamekwama, unapata hakuna hata mtu anaweza kukupatia kitu. Najua Sunday baada ya kufanya deliverance, kuna mtu alinieleza akasema hapa, akasema pastor, nimefanya kazi for I think alisema miezi 4 na hajawahi lipwa kwa miezi 4. Kila mwezi amefanya kazi, boss ya complain, lakini mwisho wa mwezi ukifika anasema sina pesa, ngoja nitakulipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Wewe ukiangalia mtu wa aina hiyo unaweza ukasema ni nini? Bosi anafanya kazi, bosi si mgonjwa, na alikuwa analipa huko nyuma, alikuwa analipa vizuri. Then it came to a time, anasema ilikuja ikafika tu wakati kila kitu kikaenda at a standstill. Akakosa kulipwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakukwamua katika jina la Yesu. Nasema utakwamuliwa na Mungu katika jina la Yesu. Praise the Lord. So mtu ndio anasema kuna watu unapata kwamba anaweza hata akafanya kazi, lakini ikifika saa ya kulipwa hatalipwa. Kwa maana katika ulimwengu wa rohoni umewekewa kiwingu cha kuzuia baraka yako. Umewekewa kitu ambacho kitakuseparate na wale watu ambao wanastahili kukusaidia. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atatusaidia, tutaenda mbele. Sema amen.